Sekta ya utalii kaunti ya Mombasa wanalalamikia mchakato wa kuongeza ada za utalii ikiwemo kuegesha magari na vifaa vya kitalii, wakisema hatua hiyo italemaza juhudi za kufufua uchumi. Shirika la wanyamapori KWS limekuwa likikusanya maoni kote nchini likipendekeza kuongeza ada za utalii. Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka Mombasa kwa mengi zaidi.
Na Mashirima, nipo katika fuo ya Bahari Hindi ambapo baadhi ya wale wanaofanya kazi katika sehemu hii katika ukanda huu wa pwani wapo hapa kutoa sauti zao kuhusiana na ule mchakato wa kukusanya maoni. Wanasema kwamba japo shirika la KWS limekuwa likizunguka kukusanya maoni, wao wanahisi kwamba mabadiliko haya au zile hizi ada huenda zikawafinya. Maanake kulingana na shirika la KWS wanasema kwamba kwa zaidi ya miaka 18 hawajaweza kubadilisha au kuongeza ada hii, na pia kumekuwa na mapungufu ya shilingi bilioni 12 ambayo kama serikali wangependa basi kuweza kuongeza ili waweze kuweza kupata fedha zaidi za kuweza kushughulikia bajeti yao. Lakini kwa sasa nipo na baadhi ya wale ambao wanahusika sana. Songa hapa karibu, alafu tuambie mzee majina yako, labda umefanya kazi katika ufuo huu na maoni yako kuhusiana na haya mambo ya kubadilisha au kuongeza ada hasa katika sekta hii ya utalii.
Kwa hakika, kwa majina yangu ni Yahya Ali Athman Boto, Pareta Chama Shanzu Beach huko. Tumefanya kazi hapa paki muda mrefu sana sisi. Kabla hakuja kuwa na hii paki, mpaka wakaja kutushawishi tuwe na marine park hapa, tu conserve marine life. Kweli wazee wetu walikuwa kwa wakati huo walikubaliana na wao na wakaanzisha hiyo paki. Kwa ukweli walitudanganya mambo mengi, walikuwa wanatuambia ile pesa ambayo itapatikana hapa tutajengewa shule, tutajengewa hospitali, tutaandikwa watoto wetu kazi. Jambo hilo lilifanyika mara moja tu, ambapo hivi sasa ninavyoambia wale ambao waliandikwa wakati huo washaretire sasa hii ndio hawako tena, na ni mara moja tu baada ya kuweka paki wao, wakishaandika watu mara hiyo hawakurudi tena kuandika watu.
Labda wewe unaunga mkono kuongeza kwa hizi ada?
Mimi siungi mkono kwa sababu ile pesa ambayo iko sahihi wageni wanakataa kwenda kwa sababu ni nyingi, na sisi unaona bwana, hatuna manufaa tunaopata kabisa kulingana na hiyo pesa. Kama ingekuwa tunapata manufaa yote, unaona bwana, tungekuwa sisi tunakubaliana nao ongeze hiyo pesa, lakini haiwezi kuongezwa pesa ipaki kwa sababu Dr. Richard Leakey alipokuwa director wa hii shirika la KWS alituambia dala 5 imefika na hakutoongezwa paki ya Mombasa Marine Park pesa yoyote hakutoongezwa, kwa sababu hapa kunaishi watu na waliwakuta watu wanafanya kazi zao hapa.
Labda kwa nimesonga hapa karibu, alafu niambie labda wewe labda umefanya kazi kwa miaka mingapi, unajihusisha na nini, na kwa miaka 18 serikali inasema haijaweza kuongeza hizi ada, ni wakati mwafaka wa kuweza kuongeza. Na kwa mfano kwamba ada moja inatoka kuanzia shilingi 860 hadi 1500. Maoni yako?
Kwa majina naitwa Captain Alex. Nimefanya hapa kwa over miaka 25. Nimegrow hapa. Nimelelewa hapa. Mimi nina swali moja tu. Ndio wameongeza ada tiketi za kuingia kule. Ni kitu gani kipya kiko pale Marine Park wametengeza pale paka hii ada? Mengine nitaachia wenzangu pia wachangie, makapteni wenzangu.
Sasa songa karibu hapa mzee, alafu tuambie maoni yako ni yapi ukianza na majina mwanzo.
Mimi naitwa Geoffrey Baya Msanzu, ni Vice Chairman wa Safari Sellers Association. Nilianza kazi ya safari zaidi ya miaka 25 iliyopita. Wakati huo ilikuwa park ni nzuri, barabara ziko safi na vyoo kule katika maloji huwa mzungu akiwa na problem na mwingiza kwa choo, choo ni safi. Saa hii KWS hawafanyi chochote kabisa, vyoo ni vichafu, barabara ni chafu, yani hakuna kitu kabisa ambayo yani ile huduma ambazo wanatufanyia sisi kama Safari Sellers hazina mpango, kwa sababu gari ikiharibika huko ndani ya park wageni huwa ni wao, lakini ukiwaambia njoni mchukue hao wageni mwapeleke kwa lodge fulani, wana lazima kuchaji shilingi 7,500 ama hao wageni ubaki nao wewe mwenyewe. Sasa sisi na KWS hatuoni wakati huu ni mwafaka wa kuongeza pesa, kwa sababu wazungu wenyewe mwanzo hizo pesa ni shida, na wakijafika hapo ukiongeza pesa, mtu ana family kama watu watano wanne, hiyo pesa haizi endelea safari. Na ni masaa mawili matatu anaambiwa atoke ni paki nyingine, na ile paki nyingine pia analipa pesa kama hizo hizo. Sasa si wakati wa mwafaka kwa saa hii kuongeza ada, na tufanyie maendeleo vizuri katika hizo paki zote, ndio baadaye waongeze ada wakati mwingine.
Kwa sekunde 30 maoni yako tukimalizia.
Mimi kwa majina naitwa Talib Dhadho Makorani. Nickname wananiita Mlamamba. Nyumba ukitaka kuongeza bei mpaka uipige rangi, utie tiles, maji, ceiling, moto, ndio uongeze bei. At least mpangaji akiingia ataridhika. Pale pana nini mpaka wanaongeza bei?
Haya, wewe ukimalizia umelia sana. Sasa sekunde 30 tafadhali majina.
Kwa majina anaitwa Ahmed Fumo na mimi pia ni mkongwe katika hii paki. Ninalolizungumzia mimi hakika ni sitaki kwenda mbali sana. Wao wamefanya yale yao wakaona kuwa yana manufaa kwao, kuwa waongeze kutoka, yani ni asilimia kutoka dala 17 mpaka dala 30. Hakuna biashara ya kuwa mtu anaweza ongezea kiwango kama hicho. Na nikisema katika kila paki kuna sheria. Hii paki yetu ni kilomita 10 kuanzia Serena mpaka Chachoma, na tunajua lazima kuwe na mipangilio ya paki imepanga ili watu waje wapendezewe. Hakuna lolote limefanyika isipokuwa sisi ni sheria kwenda na kurudi, mara tuwe na KMA, mara tuwe na nani TRA, tukuwe na insurance, hivyo vyote tunavyo, lakini tuwapeleka watu kule kuona nini mpaka sisi tuongezewe hizo bei? Wangekuwa wametuelezea kwa kwenye na paki tumeboresha kadhaa kadhaa. Lenginelo ni kuwa sisi tukienda Nairobi na treni tunapita katikati ya Tsavo East na Tsavo West na wanyama wako. Leo tukiwa na boti zetu tunataka kwenda kwa kriki, tunaambiwa kuwa boti zetu zina glasi, ni lazima pia zilipie paki. Nikiongezea tuna na reserve. Reserve tunalipia pia $17. Ni mwezi miwili iliyopita mimi nilichukua watu 96 walilipa $17, ambapo hata jiwe la kuangalia ndani ya reserve hakuna. Je, sheria hizi ziko huku kwetu tu ndio watu ni vipofu ama ni Kenya nzima?
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hii ya ufuo wa Bahari Hindi na kuhusiana na masuala ya utalii, wakipinga vikali, wakisema kwamba ni sharti kwa serikali, ni sharti kwa shirika la KWS kuweza kupiga breki swala hili na kuhakikisha kwamba wameweza kubadilisha mandhari ya pale ndani, ndiposa hapo basi watakwenda kubadilika, kuongeza ada hii, basi pia watalii wakija hapa wanaweza kufurahikia zaidi, na wao pia watakuwa na donge la kuweza kuacha kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa na sekta ya utalii kwa ujumla. Kwako Mashirima.